Naitwa Deus Clement Sangu, ni mbunge wa jimbo la Kwela, ni jimbo ambalo liko ndani ya mkoa wa Rukwa. Leo kipekee ni mshukuru Mwenyezi Mungu tarehe ya 6 mwezi wa 5 mwaka wa 2023 ambao wananchi wa kata Nankanga wameamua wafanye sherehe maalum ya kumpongeza Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyowafanyia. Ilikuwa ni muda wa takriban miaka 10 wamekuwa wakihangaika kujenga sekondari, kuanzisha sekondari yao ya kata. Lakini ndani ya mwaka mmoja chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan amewaletea shilingi milioni 470 ambapo tayari tuna wanafunzi wapatao 247 wameanza kidato cha kwanza. Na leo waliamua baada ya kumaliza shughuli za kilimo, walikuwa kwenye shughuli za kilimo, sasa wameona tumemaliza, walau tumepumzika, tufanye sherehe ya kumpongeza mama. Na wamesema mbunge uwepo ili ukafikishe salamu kwa Mama Samia kwa kuwapatia sekondari bora kabisa ambayo tayari zimetumika shilingi milioni 470 na hivi ziko njiani, baadaye watakamilisha ili zifike milioni 600. Kwa kweli wananchi wanampongeza na kumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shule hii ina wanafunzi tu walioanza ni 447, lakini 247, lakini itakuwa na uwezo wa kupokea wanafunzi watakaofika mpaka 2000. Na lengo sio kuishia tu kidato cha 4. Kwa mipango ambayo tunaendelea nao na kuiboresha hii sekondari, tunatamani iweze kuwa pia na kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo tunaendelea na wananchi wanamuunga mkono rais, na mimi natafikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru kwa namna ambavyo amewajali wananchi wa kata hii ya Nankanga ambao kweli wana furaha, wameungana wote kwa pamoja na wanazidi kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuwakumbuka wananchi wa kata hii ya Nankanga. Na ili nilishukuru pia kwa wananchi wa kata hii ya Nankanga. Baada ya shule hii, kwa kumbukumbu alisema Mheshimiwa mbunge, umetupigia kelele sana, umetupigania juu ya sekondari, umefikisha salamu kwa rais. Wakaipa jina ya Deus Sangu Sekondari kwa maana ya kumbukumbu. Lakini lengo si kwamba tu liwekwe jina kama pambo, lakini pia wamenipa mtihani kama mbunge wa jimbo. Maana yake mimi sintakubali niwe mbunge shule kwa jina langu alafu ikawa inafanya vibaya. Jitihada yangu kama mbunge kwa kutumia uwezo wangu binafsi, kwa kutafuta wadau, kwa kupeleka mawazo ndani ya serikali, tahakikisha shule hii ni kati ya shule zinazofanya vizuri ndani ya jimbo hili la Kwela. Na nina shule bahati nzuri zinafanya vizuri kwenye level ya shule ya msingi. Tunataka na sekondari tuwe na shule bora zinazofanya vizuri za serikali, ikiwemo shule hii ya Deus Sangu ambayo ina jina ambalo kama mbunge inanipa muda wa kuweza kutafakari na kuona je, jina langu nalienzi vipi. Lakini si kwa shule hii moja, lakini shule zote zilizopo za sekondari ndani ya jimbo la Kwela, ni wajibu wangu kama mbunge kuhakikisha tunazipa uwezo, kuwapa vifaa vya kufundishia, walimu wa kutosha. Na nitoe rai kwa serikali, ni moja kati ya hoja niliyojenga bungeni juzi kwamba katika mgao unaokuja tuna uhaba wa walimu 1119 kwa maana ya jimbo lote la Kwela. Tunaamini, na niliwasilisha katika hotuba ya bajeti ya Wizara ya TAMISEMI, wakaniahidi kwamba katika ajira hizi mpya na halmashauri yetu itaweza kupata walimu ambao wengine pia tutaangalia namna ya kuwaleta hapa katika shule ya Deus Sangu ambao kwa masomo ya sayansi mwalimu wa kemia hatuna kabisa. Kwa hiyo ni jambo la msingi, nafurahia na mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kwela. Natoa rai kwa wazazi, hatutarajii kwamba miundombinu ya gharama kubwa iliyoletwa hapa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia alafu tuone kwamba kuna watoto ambao wanakatisha masomo kwa sababu yoyote ile, awe mtoto wa kiume awe mtoto wa kike. Na tatizo ni kubwa hasa kwa watoto wa kike. Wazazi wamekuwa wanawaachia, wanajilea wenyewe, na hivyo kupelekea kuwa na mimba nyingi za utotoni, watoto kukatisha masomo. Mimi kama mbunge, na nimeongea na mkurugenzi wangu kwamba na afisa elimu kwamba tuhakikishe tunafuatilia swala hili la mimba za utotoni, watoto wa kike kukatisha masomo, hata watoto wa kiume kwa kwenda kutumikishwa kwenye shughuli mbalimbali za uchumi. Najua eneo hili lina shughuli nyingi za uchumi, kilimo, uvuvi. Vijana wengi wanaacha masomo, wanakimbilia kwenye shughuli kwa sababu ya kipato cha kuendesha maisha, lakini hiyo haiwezi kuwa ndo sababu ya kufifisha ndoto za watoto wetu. Natoa rai kwa wazazi, serikali inafanya kazi ya miundombinu na kuleta walimu.
Wana wajibu wa kuisaidia serikali, na saa hizi Mama Samia amesema elimu ni bure kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Hatuna sababu yoyote kama wananchi wa Nankanga, wazazi wa Nankanga, kuona watoto wetu wanakatisha masomo. Hao ndo viongozi wa kesho, hao ndo wataalamu wetu katika mawizara serikalini. Tunahitaji wazazi wa Nankanga waweze kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais kwa kutoa malezi bora kwa watoto.
Kazi ya mbunge ni kusema na kufuatilia. Leo mnavyoona maendeleo yanakuja, sio sehemu zote yanakuja hivi, hakuna. Yanakuja kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, uwakele wanaotoa maamuzi, si mnanielewa? Maana ukiwa kero wanasema acha tumpe, kumbe ndio umefanikiwa. Anasema yani huyu naye ananifuatafuata kila asubuhi kaniona na jioni, acha tumpe, kumbe wewe ndio wananchi wako umefanikiwa. Lakini jambo lingine ni kuwa na marafiki na wale wanaofanya maamuzi. Kama sio rafiki zako na wale wale watu wanatoa maamuzi wana marafiki zao. Na ndio maana mnavyoona kila mahala yanakwenda mambo kwa sababu ya urafiki na ufuatiliaji. Maendeleo haya mnayoyaona kila mahala Mheshimiwa Rais amegusa. Leo ukienda kila kata ina miradi. Ukienda angalau 90% ya vijiji vyote kuna miradi. Uongo kweli? Kwa hiyo serikali hii imeamua kweli kwenda kutatua changamoto. Mimi nikitaka kuwauliza hapa, hii shule yetu hapa, mngesema muijenge, ingechukua miaka mingapi? Mmeguna wenyewe Kinyamwezi, uongo kweli? Lakini Mama Samia ameijenga kwa mwaka mmoja imekamilika. Na leo mmeifungua. Mimi kuna shule kule tangu mwaka 2000 mpaka leo walikuwa wanaendelea kujenga. Alipofika huyu mama kamaliza zote na kaongeza zingine. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo mimi niwaombe, endeleeni kumuunga mkono mbunge, endeleeni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, endeleeni kuwaunga madiwani wote, kwa sababu 99.9% ni madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Na mwenyekiti hapa amesema kazi yao chama kuisimamia serikali. Maana yake sisi ambao tulikabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, yaani mbunge, diwani na rais, hawa ndio kiboko yetu chama. Wakiona sehemu haliendi sawa, wanatuambia pale nenda kafanye kila akili yako, peleka pale, kwa sababu tulisema. Kwa hiyo ndio maana unaona chama leo kipo hapa, sio kwa bahati mbaya wanapenda kuvaa ya mashati, kwa sababu wanakwenda kukagua. Ajali ikitokea haimuumizi Deus Sangu, inakwenda kukiumiza Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi wanakagua kabla ya ajali. Kwa hiyo mimi niwapongeze chama kwa ushirikiano huu. Mimi najua mna mipango mingi, mna kazi kubwa, lakini imeungana huku na huku tumekuja bwana, hadi nikawa namuuliza akitaka mtu kuja kugombea hili jimbo ajipange. Kwa hiyo mimi niwaombe, endeleeni kutupa ushirikiano. Lakini na sisi kama wabunge marafiki wa Kwela tutaendelea kumpa ushirikiano mheshimiwa mbunge. Pindi tukipata nafasi tutakuja kumsemea, lakini na pale atakapokwama na sisi tutamuunga mkono ili azma yake ya kuwaletea maendeleo wanakwela ikamilike kufikia 25 kwa 100%. Kwa hiyo mimi niwaambie kwa sababu ya muda, Mheshimiwa mbunge katika risala ya mwalimu hapo amesema vifaa vya michezo. Mimi nitaleta jezi mbili kwa wanafunzi, moja ya kike na moja wapi? Kwa Mheshimiwa mbunge, jitihada zako ukirudi, yaani asikie mkisikia mbunge kaja, anzeni kumdai. Mheshimiwa diwani, umesikia? Imeisha hiyo, haina kikao. Kwela oye! Kwela oye! Lakini tutaendelea kushirikiana kuhakikisha tunaweka miundombinu bora. Hizi shule zililetewa milioni 470, lakini zitaongezewa shilingi milioni 130 nyingine ili iweze kukamilika milioni 600. Kwa hiyo zitakwenda kuwa ni shule bora sana. Kwa hiyo mimi nimuombe afisa elimu Hebu anzeni kuipandisha hii kidogo kidogo ili ipate 5 na 6 kama alivyoomba Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, anza vikao mapema, watakuwahi wengine. Shule yako nzuri, anza ODC, andika vikao vyote, wapelekee wilayani. Nina imani kwa sababu tunakwenda kutafuta shule za kidato cha 5 na 6 kwa wingi. Sasa hivi tunakwenda kujenga shule mpya au kuziboresha shule zingine ili tuweze kupata shule za kidato cha 5 na 6. Sasa mkianza michakato mapema, serikali italeta fedha za mabweni, majengo mengine, ili sasa shule yenu iweze kufika kidato cha 5 na 6. Kwela oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, huu ni mkutano wa kwako. Mimi nikupongeze kwa ushirikiano mzuri. Tangu tumetoka kule tunaona wananchi wanafurahi. Tumekwenda pale ziwani, ingawa wamefika pale wale jamaa wameuchuna hawajanipa samaki, lakini nasikia zimefika hapa. Uongo kweli? Kwa hiyo zimefika hapa, nadhani leo tutakula samaki. Na mimi niwakaribishe Igalula. Sasa hivi mkiwa mnakwenda Dodoma, msipite Mbeya, mtachelewa. Pita hapa Mpanda, Sikonge, mnaingia Tabora. Mkitoka Tabora mnapoenda kwenda Tabora, kwenda nani Dodoma, kilomita 20 linaanza jimbo langu. Wewe ukikooa tu mimi nakusikia. Kwela oye! Ukipata tatizo wewe sema mbunge rafiki yangu, vijiji vyote wananijua hapo, wana namba zangu. Chukua namba nipigie, nitakutatulia tatizo. CCM oye! Mheshimiwa Mbunge.
Kwa majina naitwa Anyisile Bishop Kayuni, ni diwani wa kata ya Nankanga. Kimsingi mimi ninamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sera yake ya kujenga shule mahali pasipo na shule za sekondari. Lakini pia ninamshukuru Mheshimiwa mbunge Deus Clement Sangu kwa kuchagua kata yangu, kata ya Nankanga, kujenga shule ya sekondari, kwa maana kata hii ilikuwa mbali sana na kata mama, maana hii kata imezaliwa mwaka 2014. 2015 ndo tumeipata hii kata, na mimi ndio diwani wa kwanza wa kata hii, na hatukuwa na shule ya sekondari. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanasafiri umbali mrefu, umbali wa kilomita 14 kutoka hapa Nankanga kwenda kata ya mama ya Ilemba. Kwa hiyo ilileta shida sana kwa watoto wetu kutembea umbali mrefu. Kwa hiyo ilikuwa inawakatisha tamaa, wengi walikuwa wanaacha shule, walikuwa hawawezi kuendelea kwa sababu ya umbali. Ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa uamuzi wake wa kuhakikisha shule hii inajengwa katika kata hii. Alichagua mahali sahihi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu. Ninaamini shule hii itawasaidia watoto hawa wa kata ya Nankanga, lakini pia tuliamua kumpa Mheshimiwa mbunge jina la shule hii kwamba iwe liitwe Deus Sangu Sekondari kwa sababu moja tu, uamuzi wake wa kuchagua eneo hili. Kwa wananchi kwa ujumla, kwa sababu wanamtambua na wanaelewa weledi wake, lakini pia taaluma yake alipokuwa shule. Kwa hiyo wanaamini kwa jina lake watoto wanaweza kuanza kuakisi yale aliyokuwa anayafanya mazuri akiwa shule. Lakini pia wanaamini atawatembelea mara kwa mara ili kuwajengea uwezo wafike mahali alipofika yeye. Kimsingi tuliamua kufanya hivyo, kumpa yeye jina hili, lakini pia ili liaksi matendo makuu ambayo amewafanyia, lakini pia na watu waige mfano wa yeye alivyokuwa shule na alivyofika elimu ya juu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, asanteni sana.
Wito wako kwa wananchi, kwa wazazi pamoja na wanafunzi husika ambao wanasoma katika shule hii ya Deus Sangu.
Wito wangu kwanza kwa wanafunzi, ninawaomba wanafunzi wa shule ya Deus Sangu waanze kufanya vizuri hasa kwa mitihani yao ya kwanza ya kidato cha pili, ili wampe ari pia mbunge wao aweze kuwahudumia vizuri. Lakini pia kwa wazazi, ninaomba wasimkatishe tamaa Mheshimiwa mbunge, wawahimize watoto kuhakikisha kudhibiti utoro ili watoto wafike shule ili kuweza kuinua taaluma zao. Lakini wazazi wazingatie mambo ya msingi, hasa uwepo wa chakula shuleni. Hii ni jambo la msingi.
Kwa sababu chakula shuleni kinawafanya watoto wawe na ari na nguvu ya kusoma. Kwa hiyo zile kamati zilizoundwa za chakula shuleni hapa ninaomba ziimarishwe, lakini wazazi wawe na wito pia wa kuchangia. Maana bila lishe bora hatuna taaluma bora.
Kwa majina naitwa Pascal Benjamin Ngalu, ni mwanafunzi wa shule ya Deus Sangu Secondary School na ni kiongozi wa taaluma katika shule hii. Kwa heshima na kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea shule bora katika kata yetu ambayo imeweza kutupunguzia mlindikano wa wanafunzi katika shule yetu ya jirani ya Ilemba Secondary School na kuweza kuwaelimisha wanafunzi wananchi wa kata ya Nankanga kupata elimu. Pamoja na mbunge wangu Deus Sangu kwa kupendelea kata yetu kutuletea shule, ila ameiona kata yetu kwa jicho la huruma na kutuletea sekondari. Tunamshukuru sana, na sisi kama wanafunzi tunamwahidi kufanya vizuri ili kuweza kulipeperusha jina lake vizuri, na tunamwahidi katika mtihani ujao wa mwakani wa form 2 tutafanya vizuri.